Naam, Rais John Magufuli ameiagiza Wizara ya Nishati kuanza kuweka mpango wa kupunguza bei ya umeme ili ukidhi mahitaji ya matumizi na ushindani kama ilivyo katika nchi nyingine duniani. Pia ameziagiza wizara na taasisi za serikali kuacha kukwamishana na badala yake kujadiliana katika masuala muhimu ili kuleta ufanisi wa miradi, huku akiahidi kuhakikisha kuimarisha miundombinu ya jiji la Dar es Salaam. Rais Magufuli alizungumza hayo wakati akizindua awamu ya pili ya mtambo wa kuzalisha umeme kwa nguvu ya gesi wenye uwezo wa kuzalisha megawati 240 uliopo Kinyerezi, Dar es Salaam. Upendo Michael anatufahamisha zaidi.
Hili ni eneo la Kinyerezi jijini Dar es Salaam ambapo ndipo ilipo mitambo ya kufua umeme, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amefika hapa kuzindua mtambo wa kufua umeme wa Kinyerezi tu ambao ina uwezo wa kuzalisha umeme megawati 240, ambapo amesema kwa sasa nchi ina umeme wa kutosha, lakini akaagiza mamlaka husika kuhakikisha kwamba wanaenda kuangalia njia mbalimbali za kuhakikisha kuwa umeme unapungua bei.
Tunatambua kuwa umeme wetu tunaouuza bei yake bado iko juu, bado iko juu ukilinganisha na nchi zilizoendelea. Hivyo ni vigumu hata kuwa na mashindano katika uwekezaji. Kwa hiyo lengo la umeme kutoka megawatts 1500 tulizonazo sasa hivi, miradi hii yote ukijumlisha na Stiegler's Gorge zitafika almost 5,000. Zikishafika huko na umeme huo tunauzalisha sisi wenyewe, ni lazima sasa tutawabana Wizara ya Nishati muanze kufikiria kupunguza bei ya umeme. Huwezi ukawa na megawatts hizo zote zinazalishwa nchini kwa malighafi zinazotokana na Watanzania, halafu umeme tuendelee kununua kwa bei ya juu. Muanze sasa kuanza kufikiria namna ya kushusha bei.
Pamoja na mambo mengine, Rais Dr. John Magufuli amezitaka taasisi za umma kuhakikisha wanashirikiana ili kuendeleza miradi ambayo inafanyika hapa nchini kumalizika kwa wakati, kwa sababu miradi mingi imekuwa ikikwama kutokana na kukosekana kwa ushirikiano baina ya taasisi moja na nyingine. Awali, mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme Tanzania TANESCO Dr. Tito Mwinuka amesema kuwa wanakabiliwa na changamoto mbalimbali katika kuendeleza miradi ya umeme, jambo ambalo linasababisha kushindwa kumaliza kwa wakati, ikiwa ni pamoja na kutozwa kodi kubwa ya vifaa hivyo, hivyo kuwa chanzo cha kupanda kwa bei ya umeme.
Katika kutekeleza ujenzi wa miradi ya umeme kwa ufanisi mkubwa, hasa kwa miradi inayofadhiliwa na serikali, tunapendekeza gharama za kodi, yani VAT, tozo za TANROADS na michango ya njia ya reli, yani Railway Development Levy, kwa ajili ya vifaa vya ujenzi wa miundombinu ya umeme zisamehewe ili kulipunguzia shirika gharama kubwa ambayo inasababisha gharama za miradi kuwa kubwa na hata kuchelewesha ukamilishaji wa miradi.
Waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu, watendaji, machifu executive, wenye viti wa bodi, msiogope kuwasiliana ninyi kwa ninyi. Hakuna sababu ya miradi mikubwa kama hii inakwama kwa sababu tu mmeshindwa kupata kibali cha TANROADS au mmeshindwa kupata kibali cha maji.
Mbali na umeme, Rais Magufuli ameweka bayana miradi mingine ambayo ipo mbioni kutekelezwa katika jiji la Dar es Salaam ili kuwa jiji bora zaidi.
Serikali imepata mkopo kutoka Benki ya Dunia wenye thamani ya shilingi bilioni 660 ambazo zitatumika kujenga barabara zenye urefu wa kilomita 210 kwa Dar es Salaam. Masoko itatumika pia kujenga stendi ya mabasi pamoja na mifereji mikubwa ya kilomita 40 ikiwemo katika bonde la Msimbazi. Tunataka swala la Msimbazi liwe ndoto.
Kwa upande wake, Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amezungumzia miradi mbalimbali ya umeme ambayo wanaitekeleza katika maeneo mbalimbali ya nchi.
Hapa Kinyerezi tunao miradi mingine mikubwa miwili. Itakuwa Kinyerezi namba 3 itakayozalisha umeme megawati 600 kwa ujumla wake, lakini itatekelezwa katika awamu mbili. Lakini pia kutakuwa na Kinyerezi namba 4 itakayo pia kuzalisha umeme megawati 420. Kwa Mheshimiwa Rais, kuja kufikia miaka mitatu minne ijayo, eneo la Kinyerezi peke yake litakuwa na uwezo wa kuzalisha umeme jumla ya megawati 1692.
Baada ya rais kumaliza zoezi la uzinduzi huo, tumezungumza na baadhi ya wananchi ili kujua ni kwa namna gani walivyopokea kauli ya rais kutaka bei ya umeme kupunguzwa.
Nimependa sana hiyo kauli kusema kwamba gharama za umeme zishuke, na kweli gharama za umeme zikishuka ni faida kwetu sisi watumiaji.
Rais wa Watanzania wote aliangalie hili kwa ukaribu zaidi. Tunaumia wananchi.
Mtambo wa gesi wa Kinyerezi tu umegharimu jumla ya shilingi bilioni 758 kwa ushirikiano wa serikali ya Tanzania na Japani, ambapo kati ya hizo Tanzania imetoa shilingi bilioni 158. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.